Hapa nilipo ni nyumbani kwa aliyewahi kuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sio mwingine ni hayati Edward Ngoyai Lowassa. Nimefika hapa kwa ajili ya kuangalia hali halisi ya kile ambacho kinachoendelea. Kama unavyoshuhudia hivi sasa ni maandalizi yakiwa yanaendelea hapa kwa ajili ya safari yake ya mwisho ambayo atapumzishwa siku ya tarehe 17 mwezi wa pili mwaka 2024. Watu mbalimbali wamekuwa wakifika hapa kwa ajili ya kusaini kitabu cha maombolezo. Lakini tofauti na watu hao kufika hapa tu, tumezungumza na baadhi yao wakiwa wanatueleza ni namna gani walivyokuwa wakimfahamu Edward Ngoyai Lowassa.
Mimi ni mchungaji Joel Olanangole Molel. Mimi ni mchungaji mkuu wa jimbo mstaafu. Nilikuwa mkuu wa jimbo la Maasai Kaskazini, ni jimbo kubwa kutoka Loliondo hadi Kibaya, jimbo la Kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania, Diocese ya Kaskazini Kati. Hapa nilipo kwenye boma hili la Mzee Lowassa, tumekuja kwa ajili ya kufanya sala ya jioni ambayo itafanywa kila siku mpaka siku ile ambako tutamweka kaburini siku ya Jumamosi. Sintasahau Lowassa katika harambee za ujenzi wa makanisa, ujenzi wa shule. Namkumbuka sana wakati akipigania ubunge kwa mara ile ya kwanza, akiulizwa hivi misimamo yako ni nini? Akasema ya kwanza ni elimu, ya pili elimu, na ya tatu ni elimu. Kwa hiyo yeye msingi wake mkubwa ni elimu, na ukipima katika wilaya hii ya Monduli elimu kwa kweli sekondari zilizoko katika wilaya hii ni nyingi ya kutosha, licha ya shule za msingi na vyuo. Vyote hivi ni kwa ajili ya Lowassa. Wakati ule alianza kuweka lami hapa Monduli, kaeka lami kwenye mji huu na kuteremka kwenye vijiji. Watu wengine walikuja, nakumbuka siku moja mtu alitoka si wa Monduli akaniuliza, hivi kweli Monduli hii ninyi mna lami kila mahali? Sisi huko kwetu ni mji mkubwa, tena ndani ya mji wa mkoa hatuna lami. Basi alishangaa sana. Kwa hiyo ni mtu aliyependa maendeleo na aliyefanya maendeleo katika wilaya hii. Hata alipokwenda kuleta maji mbali, Monduli haina maji, lakini aliwahi akaenda akaleta maji Ngaramtoni huko mpaka akatuletea hapa, lakini mpaka sasa maji hayo yanatumika. Kwa hiyo amefanya vitu kama hivyo.
Viongozi wa serikali nao wamefika hapa kuangalia namna gani maandalizi yanavyofanyika, akiwemo mkuu wa mkoa wa Arusha John Mongella. Kutoka hapa katika kijiji cha Ngarashi, kata ya Engutoto, wilaya Monduli, mkoani Arusha, mimi ni Profit Manga Wasafi News.
Kama unavyoona kwamba maandalizi mbalimbali yanaendelea ili kuhakikisha kwamba mwisho wa siku tutamhifadhi na kumsitiri Mzee Lowassa kwa heshima zote kama ambavyo anastahili, kama statesman, kama mtu ambaye amefanya mambo makubwa kwa jamii yake ya hapa Ngarashi, ya hapa Monduli, lakini na Tanzania kwa ujumla wake. Kwa kama unavyoona maandalizi yanaendelea, tumepata ushirikiano mzuri sana kutoka kwa wananchi na jamii ya hapa Monduli, lakini kutoka kwa wananchi wa Arusha. Kwa kweli kwa ujumla wake wamezidi kumiminika na maandalizi yanakwenda vizuri. Tumepata ushirikiano mzuri sana kutoka kwa taasisi mbalimbali za serikali mpaka sasa, na niwahakikishie tu Watanzania kwamba pamoja na kwamba tunajua kwamba ni msiba mkubwa ambao vile uta attract au kupokea watu wengi na waombolezaji wengi ambao wataendelea kuwepo tangu sasa na mpaka ile siku tarehe 17 ambayo tutamlaza Mzee Lowassa, kwamba maandalizi yanaendelea vizuri na kwa kweli niseme tu kwamba kila mtu ambaye anatamani kushiriki kwa namna hii ama ile kwenye mazishi au kwenye shughuli hii katika siku zote katikati hapo mpaka ile siku ya mazishi, kwamba tunawakaribisha na tuhakikishie tu kwamba ulinzi upo wa kutosha kabisa wa watu na mali zao na magari yao, lakini hali kadhalika kwamba familia pamoja na jamii ya hapa Monduli imejipanga kuendelea kuwapokea wageni mbalimbali ambao wanafika kwa ajili ya kutoa pole, lakini vile vile kwa ajili ya kushiriki au kuani msiba huu. Kwa hiyo niseme tu mpaka sasa hivi mambo ni mazuri kabisa. Tumekuwa chini ya uongozi wa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Arusha, Mheshimiwa John Mongella, na chini ya usimamizi wake nafikiri maandalizi yanakwenda vizuri kabisa kabisa kama unavyoona.